Pope ni nani? Pope ni Pope. Nikajiuliza, hatuwezi kuwa na Pope kijana. Yaani ni Pope ndio, lakini ni boybo. Awo. Nawaona mko kabisa, tupatane kwa misa. Lakini nikagundua hapo sasa ndo DJ Afro anasemanga makosa. Because birds of a feather flock together. So kumaanisha kama Pope ni kijana, hata wale wanatembea nao mafadha mapadri pia ni vijana. Hiyo inaitwa crisis meeting after every service. Unapata Pope ameita maboys wake pamoja na anambia, hatuwezi zoeana hivi. Hiyo divai tukiwa ndege ilikuwa imejaa. Lakini kwa misa nikienda kuweka ikatoka tot peke yake. Pope Francis, one interesting thing about Pope Francis, ati alikuwanga bouncer. Na si bouncer wa bouncing castle. Bouncer yani kiwe. Mpaka nikajiuliza, huyu Pope alikuwa bouncer wa aina gani? Juu kuna mabouncer mara mbili. Kuna mabouncer wa kujichocha na kuna mabouncer wa kunyenyekea. Wale wa kunyenyekea ni ule unapata yani jamaa ndio ako na kifua lakini juu hataki kujionyesha anatembea kama ameinama. Lakini wa kujichocha lazima mtajua wenyewe kweli nimeenda gym. Jamaa anatembea mpaka kitoa soundtrack za gym. Usifanye blanda umuite. Ni aje mzito? Siku nyingine kutakuongea na mimi kuja saidia mbele. Yaani jamaa anakuonyesha anageuka kama lori. Na sana sana mabouncer wa kujichocha ni wale unapata walikuwa tu ni wasetuka mimi, hata kuongea ni aje buda. Lakini sasa ameenda ameinua chuma, amebadilisha mpaka sauti.
Sasa unasikia vile nilikuwa nakwambia? Nakwambia gym. Gym natakanga sasa.
Wacha apigiwe simu na mrembo, anapigiwa simu na demu yake.
Sasa gym natakanga.
Niache baby. Sawa, hakuna shida na pampas nitakuja nazo yeye na nyanya. Sawa. Kwa haina noma, haina noma. Kiti.
Unajua watu lazima tuwashughulikie pia.
Bouncer wa kujichocha. Lakini ukienda place kama Nyanza huko Kasipul Kabondo, utapata wale wanaitwa mabouncer by default. Yaani yeye juu ya kuchota maji kila siku kutoka kwa mto ashakuwa bouncer, si kupenda kwake. Jamaa anakubebea mtungi mbili za 20 liter ni kama anabeba envelope. Fanya makosa sasa amebeba hizo mitungi, unakaa unamuuliza, excuse, hospitali ya Kasipul Kabondo iko wapi? Wewe unafikia naeka mtungi chini, anakuambia sasa unaona ukienda hivi. Kata kona hapa straight, eh? Kata kona straight, hapo utapata gate. Hapa nyuma yake hapa. Ndio hospitali ya Kasipul Kabondo. Ayeya. Awolan. Mungu abariki sana.